Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Sasa ule wakati nadumbukia kwenye maji, mimi nilikuwa niko karibu na kulikuwa kuna wanaume walikuwa wanatoka Msila wanakuja Nyamkazi, walikuwa wamepaki pale kimtumbwi chao. Kwa mimi nilipofika pale nikamwambia, "E bwana, hii ajali pale, ajali ile," ndo tukasukuma mtumbwi na kufika eneo.
Baada ya Shujaa Majaliwa kutrend sana na kupewa zawadi za kutosha, ikiwemo pia kupewa nafasi ya kuwa mgeni mwalikwa bungeni na wabunge pia wakamzawadia mihela ya kutosha tu kama milioni 5 hivi. Sasa bwana, kama unavyojua Bongo ni nchi ambayo haiishi kutushangaza. Hivi sasa habari ambayo inazidi kutrend kwa kasi sana ni kwamba inadaiwa Shujaa Majaliwa, wale watu ambao wengi wao inasemekana kwamba ndo ambao waliwasaidia, wameibuka na kukataa. Baadhi yao wanapinga kwamba hawakusaidiwa na Majaliwa, na wameibuka live kabisa katika mitandao ya kijamii na wakifanya mahojiano tofauti tofauti na kudai kwamba bwana Majaliwa hakuwasaidia, na wanashangaa ni vipi wamepata umaarufu huo. Lakini pia kupitia media kubwa kabisa kibongobongo hapa pamoja na bloggers wakubwa kabisa, taarifa hiyo imechapishwa huko bwana. Kwa kuanza, ili tusiwe na kigugumizi, hebu tuanze na media ambayo inaaminika kabisa hapa, naizungumzia Clouds Media ambayo asubuhi ya leo wamepost na kuandika ni kweli watu wana wivu na mafanikio ya Shujaa Majaliwa. Hiyo ilikuwa ni title ambayo wameandika katika zile post zao, huku akiambatanisha picha ya Shujaa Majaliwa hapo pamoja na picha ya mtangazaji wa Clouds Media wa kipindi cha Clouds 360. Yeah. And then chini wakaandika caption inayosema maneno yamezidi kuwa mengi tangu kijana Jackson Majaliwa alivyotangazwa kuwa yeye ndiye aliyefanikisha kuwaokoa watu 26 kwenye ajali ya ndege Precision Air. Wapo wanaosema waliookoa ni wahudumu wa ndege ambao ndio waliofungua milango. Baadhi ya wavuvi wamedai nao pia waliokoa, kwa nini aonekane Majaliwa tu? Baadhi ya watu wameenda mbali zaidi na kuhoji kwa nini anakula bata Dodoma? Je, ni kweli watu wana wivu na Majaliwa? So hilo ni swali ambalo Clouds Media wao wameliuliza huko kupitia Instagram account yao official kabisa. Lakini pia na unaweza ukalijibu swali hilo hapa katika comment. Je, watu wana wivu tu ama wewe pia una maoni gani? Kwa sababu mimi naomba pia nikurudishe nyuma kidogo katika moja kati ya mahojiano ambayo Majaliwa aliwahi kuyafanya. Alizungumza na kuweka wazi kabisa kabisa kwamba kuna wavuvi ambao aliwakuta pale ziwani, akawaomba wawashe mtumbwi then waende wakasaidiane kuwaokoa wale abiria ambao wamepata ajali katika ndege ya Precision Air, na akaweka wazi kabisa kwamba wakaenda na mtumbwi wao mpaka pale and then yeye ndo akazama kuingia kwenye maji kisha kuanza harakati za kuokoa. Lakini pia hata baadhi ya abiria nao walidai kwamba kuna wavuvi ambao walifika pale na kutekeleza hicho kitendo cha kuwaokoa wakiwa pamoja, au sio bana? Yeah, so hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Majaliwa hakutenda huo msaada akiwa peke yake, alitenda akiwa na baadhi ya wavuvi wengine. So why? Wavuvi wanahoji huko bwana kwamba ni kwa nini wao wanakuwa kama wamesahaulika hivi alafu wanaonekana Shujaa Majaliwa peke yake. Bwana, hebu tusiandikie mate wakati wino upo, tumsikilize Majaliwa katika kipande hiki cha interview ambacho alizungumza wazi kabisa kwamba alishirikiana na wavuvi ambao waliwakuta hapo ziwani. Lakini pia tutasikiliza na maneno ya moja kati ya majeruhi ama manusura huyu wa ajali hiyo ya Precision Air, ambaye naye pia alieleza wazi kabisa kwamba Shujaa Majaliwa alikuwa na wavuvi wengine, hakuwa peke yake. Kulikuwa na wavuvi ambao ndio ambao walikuwa wakiwasaidia kuwaokoa, japo hakuweza kumtaja Majaliwa. Yeye alisema kwamba abiria walitokea kupitia mlango wa nyuma and then walipokuwa wakitoka nje wavuvi wakawasaidia na kuondoa katika maji.
Alright, help take time. Msikilize Majaliwa huyu hapa, lakini pia tutawasikiliza na hao baadhi ya manusura. Usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na habari zote za burudani. Okay, pamoja na breaking news kama hizi hazitokupita daily.
Hali niliyokumbana nayo na mistake niliyokumbana nayo, tuseme mimi ni mkazi wa maeneo yale, mimi ni mkazi wa Nyamkazi na naishi maeneo yale, na ile movement nzima ya ndege mpaka kuja ndege kupata ajali mimi nimeishuhudia. Nilikuwa niko maeneo ya pale kazini, ndege ilienda kushoto huku baadaye ikarudi Msira. Ilipofika Msira tena ikapiga kona kama vile inaelekea Custom. Ilivyotoka Custom ikaja kama vile inataka kutua, ndio ikaja ikafanyeje, ikadumbukia kwenye maji. Sasa ule wakati nadumbukia kwenye maji, mimi nilikuwa niko karibu na kulikuwa kuna wanaume walikuwa wanatoka Msira wanakuja Nyamkazi, walikuwa wamepaki pale kimtumbwi chao. Kwa mimi nilipofika pale nikamwambia, bwana, hii ajali pale, ajali ile, ndo tukasukuma mtumbwi na kufika eneo tu kwenye tukio ndo nikaja nilipofika pale nikakuta hawa wakawa wanaomba msaada, lakini hawatoi sauti kwa sababu pale ilikuwa yani ni tuseme ni ndani ya ndege, wanaonesha tu mikono. Kwa mimi nilichokifanya nikawa nimetumia ile kasia, fimbo niliyokuwa nayo ile kasia, nikabomoa ule mlango wa ndege, nikauvuta, nikafanikiwa kufungua na nikawa nimefanyeje, baadhi nikawa nimetoa msaada wa hivyo. Na mimi mpaka kufika hivi hapa, ajali leo nilikutana mimi mwenyewe kwenye mahangaiko yangu ya kuwafanya kutoa msaada, nilienda kumsaidia pilot kwenda kumvunjia kioo. Nilipofika pale kioo ikawa kimeshindikana, akawa amenielekeza niweze kumvunjia mlango wa emergency kwa sababu kule ndani yalikuwepo maji, asingeweza kufanyaje kufungua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda nikafunga kamba sehemu ya mlango. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, ilikuwa ina uasili wa kuvutika. Nilipofunga nikafunga mlango, nikamaliza kufunga mlango, nikaenda nikafungashia kwenye mtumbu, ila anavuta kamba kule ikawa imefanyeje, imeachika, ndio ikaja ikanipiga uso. Kupiga uso kadondoka ndani ya maji, na hivyo nikawa nimesaidiwa, ndo sijui hata hapa nimefika jana.
Mi naitwa Felix Otieno, ni miongoni mwa majeruhi waliopata tatizo kwenye ndege iliyoanguka asubuhi. Shida iliyotokea ilitokea ni hitilafu ya hali ya hewa. Tulipofika Mwanza tulipewa hiyo taarifa na msaidizi wa rubani kwamba hali ya hewa sio shwari hata Mwanza, lakini walisema kwa Bukoba wamefanya mawasiliano, hali ya hewa ni nzuri. Lakini tulipofika tukakaribia Bukoba, hali ya hewa ikawa imeshabadilika. Kwa hiyo hali ya hewa ikawa ni nzito zaidi, bidi wakasema hatutaweza kushuka, lakini tuna buy time kidogo kwa kuzunguka ili kama hali ikitulia tuweze kushuka, lakini kama hali ya hewa ikishindikana tutaenda Mwanza. Kwa hiyo ndo kama tulivyoona ndege imezunguka katika maeneo mbalimbali ya Bukoba, lakini baadaye rubani akaamua kugeuza ndege kurudi, kama sisi tuliona kama ana mwelekeo wa kushuka, japo hatukuelezwa kwenye ndege kwamba sasa tujiandae ndege inaenda kushuka kama inavyokuwa kawaida. Kwa hiyo sisi tukaona tunaelekea uwanjani, lakini katika tulikokuwa tunaelekea uwanjani haikuwa kwenye mwendo wa kawaida tuliozoea ambao ndege wao unatumia kushuka. Kwa hiyo tunaona ndege tu inachomoka tu kama mshale. Japo kwa tunaona tunaelekea uwanjani, tukajua kwamba tunaambizana kwamba uwanja huu hapa, lakini hatukuweza kufika kwenye huo uwanja. Kwa hiyo kabla hatujafika ndo ndege ikaangukia majini. Hivyo anguka akaangukia kichwa. Kwa hiyo wale tulikuwa mbele maji yakatumeza. Kwa hiyo sisi tuliangukia majini moja kwa moja. Kwa hiyo ndege inaanguka tukaanza kunywa maji. Na bawa moja ikawa imekatika. Kwa hiyo katika kujiokoa purukushani, mimi niliweza kuona mwanga kwenye tundu moja hivi, ndio nikapitia.
Nilipopitia tukatoka nje, nikaona kuna mgongo wa ndege, nikapanda kwenye ule mgongo. Tukakaa hapo, watu wengine wakaanza kutokea sehemu mbalimbali, hasa pale kwenye mlango wa nyuma. Lakini sasa walikuwa wanatokea pale, ilikuwa ni changamoto, wengine wakadondokea majini, walikuwa na uwezo wa kuogelea wakaogelea kidogo, lakini kwa sababu ilikuwa ni kitu cha abruptly na tukuandaliwa kama kuna hitilafu ambayo inaweza katokea muda wote. Kwa hiyo hatukuchukua hata tahadhari ya kuwa na maboya. Walioweza kupata maboya wale waliokuwa kwenye mlango ndio waliweza kuwa na maboya wakatumia. Kwa hiyo wavuvi wadogo wadogo wenye mitumbwi hawa ndio wakaja kuanza kutusaidia. Ndio wakaja wakaanza kutuokoa, wakatusomba, tukatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo ndio ninachoweza kukumbuka. Mimi nimeumia kwenye mkono hapa na jeraha wamenishona hapa madaktari, lakini kwenye goti pia huku na majeraha, lakini na maumivu mengine kwenye goti hili pia linauma na kwenye nyonga hivi na michubuko midogo midogo hata huku kichwani na nini. Kuna michubuko midogo midogo, lakini hali yangu ni nzuri.